Jioni.
Niambie ndugu yangu.
Ah, wema, wapi tena na hivyo vyombo?
Nipo hapa nafanya fanya usafi.
Ah, wewe bwana.
Niambie.
Kwema, vipi ndugu yangu?
Ah, safi, maisha yanasemaje?
Da, namshukuru Mwenyezi Mungu, vipi mambo yanaendaje?
Ah, safi bwana, karibu.
Ah, asante.
Mhm.
Shemeji yuko wapi?
Ah, shemeji ameenda sokoni na ndio maana anafanya fanya usafi, akirudi tu yeye kazi yake hiyo ni kupika.
Mm. Mm. Ah, sikufichi ndugu yangu.
Mm.
Wewe na shemeji mnapendana sana. Na mimi kuna vitu ambavyo najifunza kutoka kwenu. Na mimi nitapooa mke wangu nitamuonesha mapenzi kama wewe.
Unajua mwanamke hana haki moja. Wakati mwingine hata zile kazi ambazo anazifanya ndani umuonyeshe msaada pale unapokuwepo nyumbani. Kwa hiyo najitahidi kumuonyesha mpenzi wangu mapenzi ya dhati ili ajue nampenda kutoka ndani, si mdomoni.
Yaani ndugu yangu kila anapokutana na wewe, yaani uishiwi maneno mazuri.
Mm.
Na kiukweli kabisa na vitu vingi ambavyo najifunza kutoka kwako.
Sasa unafikiri ndugu yangu utalijuaje ua wakati hujaliona kama linapendeza? Ua ni kupendeza. Kwa hiyo lazima nionyeshe kupendeza ili ajue mimi napendeza juu yake, sio tu pale unapokutana naye. Kumwenda mwanamke hata zile kazi ambazo anafanya anastahiki sana kupewa haki yake sehemu zote hizi mbili.
Ndio.
Unapomsaidia kazi ndogo ndogo unapokuwepo nyumbani, basi anajisikia ah, kumbe mume wangu ananipenda.
Ah, uishiwi maneno ndugu yangu. Yaani kila anapokutana na wewe John, sikufichi ndugu yangu.
Mm. Mm.
Kuna vitu vingi najifunza. Kwa sababu wewe hauishiwi mambo ya maana.
Sasa nikwambie kitu kimoja, usijifunze kwangu tu.
Mm. Mm.
Wapo watu wengi wanafanya vitu kama mimi.
Ah, wakupati bwana.
Eh?
Sasa tuachane na hayo kwanza. Maana wewe ukianza kuongea hapo umalizi.
Mm.
Ndugu yangu mimi naelekea hapa juu kwa yule fundi simu pale. Naenda kuangalia simu yangu, alafu umesema shemeji kaenda sokoni?
Ah. Mm.
Na hizi saa sita sita atakuwa karudi.
Saa 6, saa 7.
Nitapitia hapa. Saa 7.
Saa 6 itakuwa bado. Si unajua tuna mambo ya sokoni wanawake.
Bado. Basi nitapitia hapa ndugu yangu baadaye.
Hamna shida, hamna shida bwana.
Da, poa basi.
Safi, akija rafiki yako mimi nitamshtua.
Au sijali bwana. Na jioni nitakuja tucheki game.
Vipi mume wangu?
Safi.
Leo nipigia hata stori.
Mpenzi wangu, leo nataka stori gani?
Hebu ngoja kwanza kabla hiyo stori. Mimi nishachoka. Naomba basi unisaidie.
Hilo nililijua kabla yako. Yaani pia nililisikia katika masikio yangu kabla hujazungumza. Kwa maana chochote ambacho nakifanya wewe, mimi pia nakifanya.
Kweli?
Mm.
Aya basi nisaidie.
Kuhusu msaada tu, wala usijali. Ushachomeka uzi kabisa.
Eh.
Wewe mwanamke, ulikuwa unanitega.
Amna, sasa mimi nilikopo nikimaliza hapa uzi ukiisha na naweka huko.
Sawa. Lakini kabla sijaanza kusuka ama kufuma shuka, naomba unipe malipo yangu.
Unavyopenda hayo malipo wewe. Sawa.
Ndio ujiongeze.
Aya, sawa. Mbona ufume?
Mke wangu, hata kwenye kazi kuna advance. Kwa hiyo mimi nasubiria kwanza advance, kisha nikawalishe watoto, alafu nianze kazi yako.
Aya, sawa. Basi.
Subala heri mpenzi, waonaje hali yako?
Subala zulia zizi, hali yangu kama yako.
Waonaje wazazi nyumbani utoke hapo?
Kawanusuru Mwenyezi hofu ya kujua hapo bwana mpenzi wangu. Halafu ngoja nikuulize swali.
Eh?
Kwani haya ni malipo au tunalipishana?
Mume wangu tayari, basi ushaanza, nitakuimbia usiku basi.
Usijali mpenzi wangu. Nimeenjoy sana.
Kweli? Haya, sawa.
Sura yako kama mdoli.
Hiyo ya kwako umeiona?
Ina nini?
Nzuri. Nini?
Good. Ah, kikweli wewe mwanamke unanivutia sana. Yaani katika watu ambao hawajakosea kuchagua basi ni mimi. Alafu hivi wewe kipindi unaumbwa ulimwambia Mungu akupendelee?
Wewe una maswali ya ajabu jamani.
Yaani kila ninapokuangalia nachanganyikiwa kabisa. Wewe mwanamke utakuja uniue niife mimi.
Wala huwezi kufa, afu leo niachana na.
He. Siwezi kukuacha mpenzi wangu, wala wewe huwezi kuniacha mimi. Alafu unajua kwamba wewe ni ua kwangu. Yaani mimi siwezi kupendeza pasipo wewe. Unapokaa karibu yangu napendeza sana.
Haya sawa, nimekusikia. Maana ukishaanza maneno yako hatutomaliza kufuma hapa. Shika sindano fuma.
Usijali mpenzi wangu, ila wakati mwingine mimi nalopoka, hata sijui nalopoka nini.
Basi jamani, asante mwanangu kipenzi, nimekusikia, nimekuelewa.
Nataka unielewe. Alafu pia mimi siwezi kukaa kimya juu yako, nitazungumza.
Haya.
Nakuona udugu wangu mzima.
Mzima shoga yangu, niambie.
Safi, naenda sokoni tena.
Nenda sokoni, endapo soko jinga.
Haya, ongea lakini zidi kunawiri kila siku.
Sasa kwa nini sinawiri wakati bebi wangu mwenyewe huwaga ananipa kila kitu ninachokitaka?
Haya, ulompata simwache, mng'ang'anie, maana nafasi tunaitafuta kama nini.
Lazima nimng'ang'anie, nimwache kwanza, naanzaje?
Haya, naomba wahi sokoni na mimi kwa niwahi zangu nyumbani.
Haya, poa, baadaye.
Haya.
Yaani leo mpaka kuna kieleweke. Yaani kienda maisha tena. Hela zenyewe zinapatikana kwa msimu mara moja tu. Afu
Ah, naona uko bwi mzee. Oh, mwanangu acha hayo mambo mwanangu. Pombe zitakupeleka wapi mapema yote mchana jua kali umeshalewa? Maana wewe haijulikani asubuhi, mchana, kwa Kiingereza wanasema sijui Monday, sijui Monday ile.
Muda wote. Yaani mpaka inafika stage sasa yani hatuelewi.
Hivi dogo, mbona kama unashobokea alafu kama unanitaka fulani? Sikiza ngome, mimi sio baba yako. Haki ya Mungu, mimi sio baba yako. Acha shobo. Cha kwanza nikuulize, eti nikuulize, nikwambie. Wewe pombe na kunywa mwenyewe kwa hela zangu. Haujawahi kunitafutia hata sumuni nyeusi. Hapo mbona unashoboka na mimi?
Hapana ndugu yangu, ujue?
Shubu.
Yaani kuna wakati tunakumisi, yani urudi kwenye ile hali yako ambayo tumeizoea. Lakini hatupati ule muda ambao kukuta wewe sasa uko sawa. Eh? Tunakuona sasa uko sawa. Hakuna ndugu yangu. Muda wote ni ulevi.
Wewe. Yaani leo umeatimba. Kama umeatimba na kukanyaga. Yaani kama choko mchokoe pweza. Yaani umeenda umemchokoa pweza cha moto unakipasha. Kitu hiki kimoja. Nikwambie tu ule ukweli. Wewe bushoke. Kaka. Wewe bushoke. Tulia nikuchambe. Nyie mnakimbilia mapenzi, mnakimbilia kuoa, bado watoto wadogo. Hamna chochote cha maarifa ya ndoa. Unakimbilia kuoa, cheka navyokufanya. Hivi wewe mtoto wa kiume, muda huu narudi kuvesha tena na mwimina. Wewe muda huu narudi kwa mke ati naenda kukatakata nyanya. Ndio maana unajikata babu. Ndio unajikata. Boya.
Sawa, lakini mimi nimejaribu tu kukuelekeza uachane na hiyo hali uliyokuwa nayo, urudi sasa kwenye hali ya kijana kuwa mwema. Hayo maisha unayoishi nayo sio mazuri. Wewe utaniita majina yote.
Eti mwangaza, yaani kama mkeo, yaani tatizo mikono tayari ishazoea kukata nyanya. Usiondoke saa. Someoka. Yaani haki ya Mungu. Mwanaume sio wewe. Usongee, kaja nikakutubu. Wewe yule atakufulisha. Atakufanyisha kila nguo zote. Nakwambia, yaani zote nimezijumlisha. Tena leo umenicharua. Haki ya Mungu vile. Samahani. Kama nimekutukana samahani, ila ukweli ndio huo. Alafu sio kanishobokea tena siku nyingine. Mimi napiga vitu vyangu. Tulia. Mpevu huyo mdogo wangu. Yaani umeniuzi, yaani haki ya Mungu wa mtoto umeniuzi na umenikera. Yaani wewe unaisemea pombe unapata dhambi wewe. Pombe bwana unakuwa automatic. Unakuwa nini? Strong. Why?
Unajua nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Yaani sina hata usingizi.
Kwa nini?
Natamani kukaa na wewe muda huu mpaka muda ujao.
Jamani, kwani hapo umekaa na nani?
Nahisi kama utalala mpenzi wangu.
Hapa mpaka asubuhi.
Basi mimi nalipenda hilo tabasamu lako.
Kweli.
Ukitabasamu nao mashimoshimo yako yale kaka kwenye mashavu, unanichanganya kabisa mpenzi wangu.
Aya, asante, nafurahi kusikia hivyo. Niambie, unahitaji nini kutoka kwangu leo?
Sadata. Kitu ambacho nakitaka muda huu, nahitaji uniimbie nyimbo nzuri sana ambao nahisi mimi mpenzi wako nitafarijika.
We nawe, kila muda unataka kuimbiwa. Umekuwa mtoto.
Si unanibembeleza?
Haya, sawa. Acha mimi nikuimbie. Unataka nyimbo gani kwanza?
Huu ni usiku, nipigie hata ile hakuna kulala sijui ile. Mpenzi wangu, maliza basi.
Mimi nisiuze, maana nina hobi ya kufanya kazi.
Sawa. Nakupa hii hapa sasa hivi. Sasa mbona usiuze?
Naona mpenzi wangu ndio nimwagie maji.
Sasa
Hamna shida. Asante. Unasikiaje? Ah, mimi ngoja nikaanike. Pole.
mimi nimerudi.
Umerudi?
Ndiyo.
Ah, mimi mpenzi wangu. Unanishona nini?
Sisi unalowesha maji.
Lakini nani aliyemwanza mwenzake? Kwa umenuna kweli?
Ndiyo.
Hmm.
Pole.
Lakini pole.
Basi pole. Mbona hujanawa uso asubuhi? Eh?
Sijana, sijua nimeamka tu akaniita hapo.
Aya, pole. Haya basi.
Basi kaanike mimi niendelee.
Hata nguo yangu maji machafu, nguo yangu hata haijafunguka vizuri.
Hao maji machafu haya. Wewe.
Na Mungu tu.
Naona utafuta sababu. Leta nifue tena.